Mjomba Mchumali kama ulivyoweza kumuelezea, juzi alikuwa na show yake Mtwara, lakini pia baada ya kulia sana na mapenzi kwa Kajala, sasa hivi ameweza kuomba msamaha kwa mtoto wake Paula. Kwa upande wako, labda ukipewa nafasi ya kumshauri Paula amsamehe ama akaze tu kama alivyozidi?
Kwanza aache uongo na waidi watu wa Mtwara, tuna tour ya Mtwara na Simba. Watu wote walioongopewa mafuta ya bukubuku, anatia hapo mafuta toa. Ile pump ina sensa. Kwa hiyo ukitia pump inakuwa ushike ile sensa. Ashiki sensa. Mimi na baadhi ya shule mbili nazisimamia, zile pump zina sensa. Ukishika ile pump ina sensa. Yeye akishika pump ashiki sensa. Hapa pap. Afu bahati mbaya amepost kwenye akaunti yake yenyewe Insta story. Kwa hiyo usiposti uongo, usiongopewe wa Tanzania. Dunia iko kiganjani sasa hivi. Watu wanaona. Kwa hiyo ukiwa muongo usisahau. Kwa hiyo jamaa anasahau interview zake zote, anaongea hichi, anaongea hichi, anaongea hichi, anaongea hichi. Tunamwambia atulie, anywe maji mengi, awe na heshima, na kikubwa tu aliyekusaidia mawili, aidha muombee dua au mlipe mema. Alipokaa huko amshukuru Diamond au amlipe mema ili Mungu ambariki. Nitampa tiketi ya ndege kwa sababu pale ofisi ipo pale ipo. Nitamsaidia kila kitu. Mimi mwenyewe achana na Simba. Kwa nitamsaidia. Na kama simu ana kupost nitampa simu ya kupost.
Okay, sawa.
Isa, tumeona watu wengi wakitajwa katika ngoma za Diamond, watu wake wa karibu, lakini kwa Isa imekuwa tofauti kidogo.
Naam. Hilo swali kwa sisi
Je, kuna ukitajwa bwana Isa?
Diamond ni mfanyabiashara.
Eh?
Kama juzi umeona bwana Haji Manara alichukua jezi akawa anampelekea Diamond jukwani. Diamond ni mfanyabiashara. Alafu ana akili nyingi sana. Mimi naitwa Issa Azam. Ukisema kwenye nyimbo Issa Azam bila kulipwa, Azam ni brand ya biashara. Kama mnajua nyie. Azam ni unga, Azam ni ice cream, Azam ni ngano, Azam nini. Sawa. Kwa hiyo ukitaka tu ile Issa Azam tayari umetia promo. Ndio maana mle kuna Aristotle, wote wametaja. Sababu sio brand za biashara. Lakini mimi Issa Azam ni big brand. Sasa kwa sababu ya ameimba nyimbo anaita Bakhresa, ile ni biashara ujue. Kama hajalipwa basi hajatumia akili.
Okay, sawa. Kwenye swali?
Okay. Okay, tumalizie hapa Isa. Tumeona pia moja ya kazi ambazo Diamond anazifanya sasa hivi amefungua Wasafi Bet na vitu vinginevyo. Ametoa ajira kubwa sana katika jamii. Lakini tumekuwa na maswali mengi sana kwenye moja ya show ambayo alienda kuifanya Lukamba, inasemekana kwamba alishushwa jukwani. Wewe ukiwa kama mtu wa karibu unaliokaje?
Lukamba ni mfanyakazi wa Wasafi na Lukamba ni binadamu. Mimi Lukamba wote hatujakamilika na tuna mapungufu yetu. Huwezi jua Simba alimesha nini au kitu gani ambacho kilimisi au Lukamba alipata shida gani ya kiafya ya nini. Mambo ni mengi sana binadamu. Sasa msifunue kila kitu mnataka kujua. Sio kama bungeni. Bungeni Zuchu akwenda na Rayvanny akwenda. Lakini mtu akihoja anahoji Rayvanny, anaacha Zuchu. Kwa hiyo inabidi vitu vingine mviache tu, ni maisha ya binadamu.
Yupo.
Kwa nini Levo alikuwa wa mwisho kula keki akiwa yeye ni mkubwa?
Sasa Levo unajua sio mtu wa mapicha picha. Levo ni mtu ana mambo ya ukauzu kauzu. Sasa mtu kauzu sisi hatuwezi kumbembeleza. Tunamwacha, sisi tunaendelea na mambo mengine, au sio bwana? So Levo ni mtu ambaye hamind mapicha picha. So all in all familia yangu iko vizuri, wana furaha, wanafurahia kuona baba yao kidogo riski inapatikana.
Okay, neno la
Mama Ruby naomba azungumze kidogo. Mama Ruby, leo ni birthday ya Baba Levo. Unaichukuliaje ile ambapo pia Baba Levo mara nyingi huwa anajiita yeye ni chawa na pia ni baba wa familia? Wewe unaichukuliaje?
Kwangu mimi haina nafasi kwa sababu si tunajali maendeleo. Kwa hiyo hivyo vitu kwangu mimi havina nafasi kabisa. Kama ni sababu ya yeye kupata hela is fine.
Okay.
Yeah.
Ni comment gani ambazo zinakukata sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mmeo ukimzungumzia?
Hakuna, hakuna. Hakuna.
Namlazimisha vitu.
Okay.
Baba Levo, kwenye safari yako tangia umezaliwa unakuwa kwenye haso zako zote, kitu gani ambacho mpaka leo hakiwezi kutoka kichwani kilikuumiza sana?
Mike Kwanza ni siku nilipoambiwa babangu mzazi ameuawa. Hiyo inanikata sana, au sio bwana? Lakini kitu kingine ambacho mpaka sasa hivi kwenye upande wa sanaa kinaniumiza ni siku ambapo Diamond Platnumz alienda kugombea tuzo akavaa Kimasai, alafu katika zile tuzo jina likaitwa Burna Boy. Nadhani ile ilinikata sana kwa sababu Diamond alishinda katika kila eneo, Instagram, kila eneo la social media. So ukimwangalia, nendeni mkairudia ile video mtamwona Diamond akieta anaitwa Burna Boy, Diamond anageuka ile.
Leo iliniuma sana kwa sababu nilikuwa naamini ile ni tuzo kubwa na ilikuwa inaenda kumpa heshima kubwa kama bosi wangu, kama mtu ambaye ananipambania. So that is, lakini all in all, Diamond Platnumz Mungu atamsaidia na ataendelea ku penetrate, au sio bana? So ni vitu hivyo viwili tu peke yake.
Okay, na imani pia kuna moment ambazo pia za kwenye maisha yako umepitia na najua unaweza kutushare na sisi kuhusiana na moment ambazo pia ni ngumu leo Baba Levo ana maintain na familia hii kwako ikoje?
Mambo ni mengi sana nilopitia mimi. Mimi nikihadisia mambo nilopitia hapa, watu hiyo keki hawatakula huko ndani. Ni mengi sana, ukianzia kwenye namna ambavyo tangu mzee wangu amefariki, nimeingia nikaenda kutafuta njia ya kuingia ma-JKT, nimepambana huko, nimelenga, mimi najua kupiga bunduki kama Rambo ndugu yangu. Nimefanya hayo yote, nimekuja huko, nimepambana, nimekuwa mtangazaji wakati huo nilikuwa na miradi hayo, nimetoka nimeenda kwenye udiwani, nimetoka nimeenda jela, nimetoka jela nimekuja kwa Diamond. Mambo ni mengi sana ambayo nimepitia, so hatuwezi kuhadisia mambo yote, lakini all in all, Mungu namtanguliza Mungu kwenye kila jambo. Mungu ni mwema, lakini pili nawashukuru sana nyie waandishi wa habari. Nyie ndio mmenitengeneza mimi. Kila siku nawaambia ni hii sifa inabidi muwe nayo, lakini msininyanyase kwenye hilo. Maana kuna jitu limoja, wewe Baba Levo njoo tufanye interview, sisi ndio tumekutoa. Lakini kiuhalisia nyie ndio mmenitengeneza mimi mpaka leo hii nimekuwa katika level hii. Nawashukuru sana, nawashukuru sana Wasafi management yote ya Wasafi, nawashukuru waandishi wa habari wote.
Kitu gani Diamond amekwambia leo siku ya leo?
Tumalize na hili hapa Baba Levo.
Kitu gani amekwambia Diamond? Amekwambia kitu gani?
Mimi nasubiria nanili, nasubiria zawadi kutoka kwa Diamond, sijui anaweza akajikausha. Lakini leo nimekutana na pia na nimekutana na Harmonize Casino. Amejaribu kama kunitisha wewe Baba Levo, lakini nadhani alikuwa anafanya utani, lakini kama alikuwa serious angepasuka.
Baba Levo tumalize na hili Baba Levo.
Okay, Baba Levo.
Mwenye mic.
Sikia, next time usio karudia kufanya hivi. Umesikia? Sisi ndio tunauliza maswali, tuko mbele, unataka nikae.
Chicago. Nitampa tiketi ya ndege kwa sababu pale ofisi ipo pale ipo. Nitamsaidia kila kitu. Mimi mwenyewe achana na simu. Kwa nitamsaidia. Na kama simu ana kupost nitampa simu ya kupost.
Okay, sawa. Isa, tumeona watu wengi wakitajwa katika ngoma za Diamond, watu wake wa karibu.
Naam.
Lakini kwa Isa imekuwa tofauti kidogo.
Hilo swali kwa sisi
Je, kuna ukitajwa bwana Isa?
Diamond ni mfanyabiashara. Kaka majuzi umeona Bwana Haji Manara alichukua jezi akawa anampelekea Diamond jukwani. Diamond ni mfanyabiashara. Alafu ana akili nyingi sana. Mimi naitwa Issa Azam. Ukisema kwenye nyimbo Issa Azam bila kulipwa, Azam ni brand ya biashara. Kama mnajua nyie. Azam ni unga, Azam ni ice cream, Azam ni ngano, Azam nini. Sawa. Kwa hiyo ukitaka tu ile Issa Azam tayari umetia promo. Ndio maana mle kuna Aristotle na wote wametaja. Sababu sio brand za biashara. Lakini mimi Issa Azam ni big brand. Sasa kwa